National Speaker of this noble social movement, Bunge la Wananchi. Our members have engaged in a constructive debate following the killing of Albert Ojwang. Following the killing of Albert Ojwang at the police station. One thing I want to say is that I want to congratulate the Inspector General for taking a swift action following the demise of Albert Ojwang in a police station. And I want to urge that justice, we remain optimistic, will be served for the late. Nikitaka kuongea kwa Kiswahili ndiposa Wakenya pia wanipate, mojawapo kwa wale hawanitambui, mie nafahamika kama Hagai Tenye. Mie ndio spika wa Bunge la Wananchi la Kitaifa. Leo tumekuwa na mjadala kuhusu yale ambayo yanaendelea katika taifa letu. Jambo ambalo tungependa kusema kama wananchi wamesema leo ni kwamba haki ni vyema tufuate njia zote za haki bila kupita ufupi. Mtu akishikwa inafaa apelekwe pale police station, keshowe apelekwe kotini chini ya masaa 24. Hayo ndio yamekuwa yakifanyika. Hayo ni maoni ya wanabunge leo, na wamepitisha kwa nini kubwa sana, kwa idadi kubwa sana ya kwamba haki itendeke kwa familia ya Albert Ojwang. So wale ambao kifo chake ni kifo ambacho kimetatanisha haswa Jamhuri ya Kenya, na ndiposa tunasema ya kwamba haki itendeke ipasavyo. Mimi hata watu wengi huwa wanashikwa lakini hawachukui masaa 24. Baadaye wanapelekwa kotini, wakipatwa na shida koti inaamua kama wataachwa na bonda ama wataenda polisini. So hayo ndio mambo inafaa ifuatwe, na pia vijana wetu tukitumia mtandao tusiweke matamshi ambayo yanaleta chuki na wale ambao wana matamshi ambayo yanaweza leta umwagikaji wa damu. Lakini kando na hayo pia wale ambao wanaona kwamba wamekosewa, ningependa kusema mfuate njia ya sheria. Ukiona yule mtu amekukosea, achukuliwe, apelekwe pale police station, apelekwe kotini. Kama koti itaamua apelekwe ndani bila mambo yote kufanyika. Tusichukue sheria mikononi mwetu, kwa sababu tukichukua sheria mkononi mwetu hii italeta kupoteza maisha, na hayo sio mazuri. Mungu Mwenyezi ndiye maisha ambaye na binadamu ambaye pia mali yake Mwenyezi ndiye amempatia. So maneno kama hayo pia ina scare away investors kama tourist ambao inafaa wakuje wajiwekeze kwa taifa letu na vijana wapate kazi kupitia uwekezaji kama hiyo. So ni vyema sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya tuongee mema kwa taifa letu, to attract foreign investors, to attract tourist attraction. Today umeona katika Bunge la Wananchi la Kitaifa we have started attracting people from Russia, people from China have been coming, people from Europe. So hiyo ndio tunataka kama Bunge la Wananchi, we can do it without any resources. Huwa tunakuja tunasanyana. Watu wa media ambao online media wanakuja hapa wanatusaidia free of charge. So we can attract people. If we can do it without resources, what of those with resources? Kindly let us ensure that Kenya, we create opportunity for everyone so that our country can grow. Vision 2030 ni mambo ambayo tunaweza achieve, lakini hatuta achieve kwa environment ambayo iko politically polarized, environment ambayo watu wako align na ethnic nini, watu wako kwa political affiliation na watu wako na hasira. Hiyo hatutaweza kueneza nchi yetu iende mbele. So yale ambayo ningependa kuambia rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu Daktari William Samoei Ruto akuje ground na asikie watu vijana hawana ajira. Nimejua umefanya mengi kuhakikisha kwamba the economic stability of Kenya is stable, na hiyo tunashukuru, lakini kuja kwa ground kwa sababu yale nimesoma leo na haswa katika Bunge la Wananchi, vijana hawana ajira na vijana pia hawana hela mfukoni, na hayo ni mambo ambayo yanaleta hasira haswa kwa vijana. Hayo na intelligence yangu. So tunaweza shikana kwa mambo yepi kwa vijana, rudisha mtaani angalau vijana wapate kitu ya kusukuma maisha yao. Na pia kuna vijana ambao wamesoma, tuone ni yepi tutakaofanya. Kila jimbo katika Jamhuri ya Kenya iko na opportunity ambao wanaweza jiwekeza. Hapa Nairobi we can do tourism even in this Nairobi River, na kuhakikisha kwamba wale wawekezaji wanakuja na vijana wakuwe kama tourist, wanapeleka tourist na wapate ajira. Kila jimbo.
Ukiangalia wako fisheries huko, hakuna haja ku nini Thika farm, weka huko ndio vijana wapate ajira. Vile vile pia jimbo tofauti tofauti ziko na potential, so let us exhaust potential. Tena hii mambo ya mining, tuhakikishe kwamba tuko in 21st century. Haifai Mkenya kufe kwa mambo ya mambo ya mining. So let us harness product ambazo tunapeleka nje zikuwe process vile hayati Buriani Daktari John Pombe Magufuli alifanya katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Tuhakikishe kwamba bidhaa zetu ambazo tuko nazo Kenya zikuwe processed. Hakuna kupeleka kule. Chai yetu ikuwe process hapa, coffee yetu ikuwe process hapa, na hii mambo ya Safaricom pia tupeleke huko ng'ambo, tupeleke huko ughaibuni, Amerika na Ethiopia na nini na Europe, kwa sababu tukifanya hivyo we can get 100 billion per week. Kama Kenya itapata 100 billion per week, jameni, si tutalipa nini yetu? Kama hiyo deni iko kweli, tutalipa. Kama hiyo deni iko, tutamaliza haraka, na vijana, bei ya bidhaa pia itarudi chini. Our shillings will again simamia hata Afrika. Good political let that Kenya nation. So jameni, tushikane pamoja, tupeleke nchi yetu mbele na tukue wana Kenya ambao wanapendana. Lakini kwa vijana tupunguze mori, hata kama tunapigania haki zetu, tupunguze mori mpaka watu watusikie kwa kona sana, kwa sababu hiyo friction haitakuwa mzuri sana kwa nchi yetu, na yale ambayo tunataka hayatatimia kwa muda mfupi ile ambayo tungependa. Kwa hayo machache, nafahamika kama Gai Mrisho. Pengine kama mkiwa na swali nitajibu.
Spika, kabla umalize, kubali kurudisha kwa ile jambo nilianza nayo ya Albert Ojwang.
Yes. Yeah.
Kulingana na sheria, mtu anapokamatwa, Albert Ojwang alikamatwa kule Homa Bay na kusafirishwa moja kwa moja kutoka Homa Bay hadi Nairobi. Inamaanisha kuwa mbona angepelekwa katika police station?
Na asante sana ndugu yangu kutoka Rafael Media. Ni jambo la kutatanisha sana kwa sababu tangu nikiwa katika Jamhuri ya Kenya, Mkenya ambaye ameshikwa amefanya makosa inafaa wanapelekwa kwa the nearest police station, na hizo ndio hata ni sheria za polisi. Ukishikwa pengine hapa utapeleka Central Police Station, waangalie, utaandika occurrence book pale, kwa occurrence book kwa jina ya kimombo OB, nini utaandika hapa kosa gani, alafu kesho upeleke kotini. So mambo kama mambo ya kutatanisha sana kwa sababu Homa Bay na Nairobi kilomita mingi sana, lakini vile Inspector General alisema Douglas Kanja, wanaendelea kufanya uchunguzi na waone ni yapi yalifanyika. Wakenya wanataka kujua ni mambo yapi ambayo yalifanyika kufuatia hicho. Ni mambo ya so hata sisi we from Homa Bay to Nairobi and why death? Heri hata ingekuwa from Homa Bay to Nairobi, alafu maybe kesho apelekwe Kibra Court ama Mlimani ama wapi. So tafadhali hayo maneno vile wamesema watatupatia nini, wacha tungoje mambo yao. And any question?
Acha tupige nje.
Sir.
So nikiendelea, mi naitwa Willy Maina. I just want to inject.